Unifinyange. Si chochote Baba mbele za uso wako, ni neema tu. Tazama, nifinyange, nifinyange, unifanye kama. Naomba nifanane na wewe Yesu kwa matendo yako makuu. Wewe ni mwingi wa rehema, mwingi wa neema. Wakinitazama, naomba nifanane na wewe Yesu. Nifinyange, unifinyange, unifanye kama. Unifinyange, unifinyange, wakinitazama, Yesu, Baba nifanye kama Yesu, Yesu, nifinyange, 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 wakinitazama, wakuone, nifinyange, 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 Baba nifanye kama. Unaweza nyosha mikono yako juu mpendwa. Sema asante kwa Mungu ama mwanzilishi. Alikuumba amefanana na yeye kwa matendo yake makuu. Sema asante, ni pendo lake kuu kufika mbele za uso wake. Shukuru Mungu ama mwanzilishi mpendwa. Ni mengi ametutendea, ni mengi amekuokoa kwayo, ni mengi Mungu anajivunia kwako kwa utukufu wake. Alikuumba umefanana na yeye. Hatujafanana na shetani. Shetani ana matendo mabaya, ni muongo, ni mwizi, ana hila, fitina. Tumeumbwa kufanana na Mungu ama mwanzilishi mwenye matendo makuu mema, pendo kuu, amani, furaha, uzima wa milele. Baba, hatuna budi kulitukuza jina lako, hatuna budi kuliabudu, hatuna budi kuliinua kwa mengi ambayo unatutendea. Ndio maana tuko mbele za uso wako, tunasema asante kwa uzima, tunasema asante kwa huo uhai, tunasema asante kwa hiyo furaha na amani, tunasema asante kwa pendo lako kuu, asante kwa kutuleta tena mahali hapa ukiwa na lengo na shabaha katika neno lako la leo. Nifinyange Baba, nikaweza kufanana na wewe, ili neno lako likaweza kukubalika moyoni mwangu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Baba, asante Mwana wa Mungu, asante Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa furaha yako, asante kwa kutupenda na kutujali. Yesu, asante, umeniepusha na mengi, umetutetea kwa mengi. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Finyange, unifanye kama, nifanye kama wewe, unifinyange,
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anaita wanaoamini ndio wenye haki wake.
God calls those who believe are his justified.
Mwenye haki wangu utamwona anaamini, anaishi kwa kuamini kila siku.
My justified one believes and stays in believing.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huyo ndiye anafanya kazi naye.
And is the one he works with.
Mtu ambaye anakuamini kusiko kwa kusita, kuamini kwa kuendelea, hana furaha na wasitao.
One who believes without drawing back. One who continues believing. He is not happy with those who hesitate.
Wasitao ishara zinakwama.
Those who hesitate, the signs fall off.
Kornelio akawa anaitwa mwenye haki, lakini akawa na mambo hajaokolewa nayo.
Cornelius was told to be righteous, but there are things that he wasn't saved in.
Lakini yale ambayo alikuwa ana haki nayo hakusita kuyafanya.
But whatever he was righteous with, he didn't hesitate in doing it.
Kinasoma chuo, alifanya hivyo daima, kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima.
When the Bible says he did that continually, giving people offering and praying to God continually, forever.
Neno daima, aliwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima, kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima.
He gave sacrifice to people and praying to God continually. Give offering to people and praying to God enduringly.
Neno daima, haleluya, likamfanya malaika aje.
The word continually. Hallelujah. It made him the angels to come to him.
Sadaka zako na maombi yako yamefika kwa Bwana Mungu kuwa ukumbusho.
Your sacrifice and your prayers have gone to the Lord God.
Sasa pale hajaokolewa, napo sasa Mungu anamfikisha kuona ishara sasa.
So where he is not saved, so God takes him to see the sign.
Maana yale aliyoaminishwa ya kuomba Mungu daima na kuwapa sadaka hakuyafanya kwa kusita, akaitwa mwenye haki.
Whatever he was made to believe, to pray to God continually and give offering and sacrifice, he didn't do that hesitating. He was called the righteous one.
Na bado hajakamilika kwa wokovu, ana haja maishani mwake, ana wokovu haujatimilika, lakini ile haki ambayo ameijua, yale ambayo ameaminishwa, ambayo ndiyo haki, kumwomba Mungu na kuwapa watu sadaka,
And he wasn't even complete in salvation. He has some needs in his life. There's salvation that is not complete. But the righteousness that he had known, whatever he was told to believe, that is right, to pray to God and give people sacrifice.
yeye na watu wake, akayashika kuyafanya bila kusita, akaitwa mwenye haki.
Him with his people, he took that and did it without hesitating. And he was called the righteous one.
Anaitwa mwenye haki, lakini ana upungufu bado.
He's called righteous, but he has deficiencies.
Kuna mahali hajaona ishara, lakini ili sasa aone ishara kwa yale mengine, Mungu akawa anamwangalia, je, haya yajuayo anayafuata bila kusita?
There is somewhere he's not seen the signs. But for him to see the signs, God was observing whatever he knows. Is he pursuing it without hesitation?
Kinasema alikuwa hasiti, daima anafanya hivyo.
He said he wasn't hesitating. Forever he did it.
Akaambiwa maombi yako yamefika.
And he was told, your prayers have come.
Mbona wewe wasita?
Why are you hesitating?
Ndio maana hufikii ishara, hufikii uzima wa Mungu, maana wafika mahali daima waiache.
That's why you're not getting into the signs. You're not getting into the wholeness of God because you're forsaking the continuity.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Lakini baraka ziko, uzima uko, amani iko.
Hallelujah. But blessings are there. Wellness is there. Peace is there.
Kwa shika la Mungu lile amefundishwa daima.
One who takes the word of God, whatever they have been told continually, you've been told to love your wife, continue doing it.
Umefundishwa neno penda mke daima, umefundishwa neno tii mumeo daima, uko pale pale.
Be submissive, forever do it. You've been insulted, whatever it has been done to you.
Umetukanwa, umefanywaje? Umefundishwa neno uaminifu kazini,
It says the faithfulness at work, forever you do it.
daima uko pale pale. Bosi hakulipi mshahara vile inavyotakikana, unastahili madaraka hajakupa, daima unakuwa mwaminifu kwa kazi hiyo.
Whether your boss pays you well or not, you deserve to get a position or not, forever you are faithful in the work,
Atatimiliza Mungu.
he will fulfill.
Mungu atakutetea.
God will fight for you.
Wewe waacha daima,
You're forsaking the continuity.
wafanya mambo yako plus plus.
You're doing all your calculations and plans.
Sasa Mungu anakuangalia sasa.
God is now looking at you.
Mbona waacha daima, waacha uaminifu?
How comes you're forsaking the faithfulness and the continuity?
Hujafikia baraka, daima kufanya uaminifu waacha.
You've not got into the blessings. Doing it continually and being faithful.